Habari ya asubuhi. Kama kawaida leo ni siku nyingine na nilipoamka ninaondoka ninakwenda ofisini. Sasa kuna vitu ambavyo lazima uvijue. Na hii video nimetengeneza nikiwa na sababu zangu hizi mbili. Sababu yangu ya kwanza ni hii. Ninauza sura. Kwa hiyo wewe ambaye huwa unaona mimi ni hater, unajua siku zote kwenye dunia tunahitaji wote wapande miti, tunahitaji hater wote wanatusaidia kugrow. Kwa hiyo wewe hater, hii ni kwa ajili yako, mimi nauza sura. Kwa hiyo hapa nataka nijisifie kwa sababu ninavyo vya kujisifia. Kwa hiyo kama huna, piga kazi kwa bidii, ukipata vya kujisifia kajisifie. Hilo jambo la kwanza. Lakini hii mahususi pia kwa aina ya pili ya watu, yule ambaye anataka kuwa inspired, mtu ambaye anaamini katika ndoto zake kwamba maisha haya inawezekana within 5 years ukaishi ndoto zako. Sasa twende nikuonyeshe ng'ombe zangu ninazomiliki. Sasa napata changamoto kwa sababu ninapotakiwa nitoke kila siku nyumbani, ninapata changamoto, nachagua haya nitoke na ipi? Nitoke na dungu jeshi hili hapa au nitoke na hiki kibakuli? Kuna kakibakuli haka hapa, haka kadogodogo haka. Haka kakibakuli haka. Unajua watu ambao haka mara nyingi sipendi kukatumia, kwa hiyo lakini ni kakibakuli kangu pia na kakibakuli haka, au nitoke na hii Harrier. Hii ni tako la nyani Harrier Hybrid. Hii gari nilipewa na BF Suma mwaka 2019. Nilipata hii mwaka 2019. Kwa hiyo 2019 ndipo nilipoipata hii gari. Kwa hiyo nitachagua nitoke na hii au nitoke na kubwa lao, gari ya kimataifa Range Rover. Na hii kiukweli naitumia kwa mara ya mwisho mwisho kwa sababu kuna nyingine inakuja muda si mrefu ambayo itakuwa Chenzawani. Sio hii, ila kuna nyingine utaiona so soon inaitwa Chenzawani. Kwa hiyo leo sasa nimeamua nitoke na ipi. Kwa hiyo leo nimeamua ngoja nitoke na Range Rover kwa sababu kiukweli hii gari inakaa nyumbani muda mrefu na inatia huruma kwa sababu mara nyingi siitumii. Tokea dungu jeshi limefika, kwa hiyo nawazaga ni dungu jeshi tu. Kwa hiyo sasa changamoto nilionayo, parking haitoshi. Kwa hiyo siwezi kutoka na gari moja nikaondoka nalo mpaka nianze kuyapangua. Kwa hiyo hapa natakiwa nitoe dungu jeshi niliweke pembeni, nitoe Range Rover niiweke barabarani, afu dungu jeshi nilirudishe ndo niondoke. Kwa hiyo basi fuatana na mimi ninapoanza kufanya kazi ya kupangua magari, maana yake kazi ninayo. Ngoja niliwashe kwanza ili dude liendelee kuunguruma linaposubiri naenda napoenda kutoa dungu jeshi. Kwa kweli hii ni changamoto. Lakini ni changamoto nzuri. Haya. Hapa nimeshamaliza kuliwasha hili, sasa naenda kulitoa dungu jeshi. Na yenyewe inabidi nilitoe. Hii leo ipumzike, maana yake leo imezurura sana barabarani huko mpaka inashindwa kupumua. Kwa hiyo kazi ya kupangua na yenyewe inachukua muda. Maana yake ulitoe ili haya uje utoe. Kama ningekuwa nataka kutoka na hali ndio ingekuwa ni changamoto. Maana yake na kibakuli na chenyewe natakiwa nikitoe. Sasa hiyo ni shughuli. Na ubaya ni kwamba magari yamenizidi urefu. Kwa hiyo hizi ni mbuzi zangu. Haya, nimetoa hii, nataka nirudishe tena dungu jeshi ili likae lisipigwe jua muda mrefu. Kwa hiyo shida ni kwamba usipoyaendesha magari kwa kubadilisha badilisha, kuna siku unashangaa moja limegoma kuwaka kwa sababu linakaa muda mrefu nyumbani. Na zote hizi ni tamaa tu, lakini ni tamaa nzuri. Ngoja tutafanyaje sasa? Ninapenda magari, wacha niwe nayo mengi. We kama unapenda ng'ombe, kanunue na wewe ng'ombe uwe nazo nyingi. Kwa leo dungu jeshi linapumzika. Kwa hiyo wewe unayepambana na maisha, usikate tamaa, piga kazi wala usiogope. Inawezekana kabisa. Nimeanza biashara hii mwaka 2015, hatimaye leo dungu jeshi, kibakuli na hiyo, na kuna nyingine tena inakuja. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Kwa hiyo basi ngoja niende zangu mimi nikawajibike. Hii funguo na mkabidhi huyo aikantunze ndani na hii. Kwa hiyo mimi naondoka. Ngoja nika. Unaona range imepigwa na vumbi. Lakini ni gari nzuri pia na yenyewe kwa sababu kiukweli inapendeza.
Kwa hiyo wewe ambaye unafikiri nauza sura, ni kweli nauza sura na nina furaha. Na wewe ambaye uko inspired, be inspired kwa sababu kila kitu kinawezekana. See you at the top.